Tarehe 16 mwezi wa 4 tunakwenda kushuhudia mchezo mwingine wa ligi ya NBC. Miamba miwili ya soka kutoka Tanzania inakutana. Dabi ya nne kiukubwa barani Afrika ukiachana na Wydad Casablanca, Al Ahly na Zamalek, lakini Kaizer Chiefs pamoja na mwenzie pale Soweto. Hiyo inaitwa Soweto Dabi, lakini kwa Tanzania tunayo dabi ya Kariakoo. Mnyama Simba anamkaribisha Young Africans ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini kitakwenda kujiri? Raundi ya kwanza 1-1, hatma iliamuliwa na Aziz Stefan Ki kwa upande wa Young Africans. Nini kinakwenda kujiri? Jean Baleke amekliki vizuri kwenye kikosi cha Simba tangu asajiliwe. Fiston Kalala Mayele anatamani kufunga kwenye ligi ya NBC akimfunga mnyama Simba. Wachambuzi wanazungumza nini kuhusiana na dabi hiyo? Twende tukamsikie David Kampista atupe kile ambacho anakiona. Dabi gani na historia kichwani mwake. Naitwa Zaina Mohamed, hii ni Ayoma Media, karibu. David, habari yako?
Fresh, mambo kwa vizuri.
Safi, mzima? Niko poa.
Na wewe una furaha ya kwenda kuishuhudia dabi?
Yes, nina furaha.
Naona na wewe una bashasha kwenda kuishuhudia dabi ya safari hii.
Yes, ni dabi ambayo pengine ikatuletea kitu tofauti. Timu zote mbili zinatamba zikiwa na vikosi vilivyoshiba, magolikipa, strikers, viungo.
Yeah. Kiukweli ni dabi ambayo ina utofauti na dabi za miaka hivi karibuni kwa sababu timu zote zinakutana zikiwa kwenye ubora wa hali ya juu sana. Tofauti na misimu ambayo tulikuwa tunazungumza, yes, Yanga walikuwa wanaweza kuisimamisha Simba, lakini ukiangalia kulikuwa na utofauti mkubwa wa madaraja ya wachezaji, ubora wa Simba. Kuna kipindi walikuwa kwenye kiwango cha hali ya juu sana, lakini walikuwa wanashindwa kwenda kucheza na Yanga, na wakicheza unasema Yanga wanashinda, lakini wamelala na viatu. Kwa misimu kadhaa tulikuwa tunaona, kwa msimu uliopita tulikuwa tunaiona sasa baada ya Yanga kuimarika tukawa tunaipa nafasi zaidi Yanga kutokana na ubora walionao. Simba walikuwa kidogo wametetereka. Imekuwa tofauti sasa hivi. Sasa hivi tunakwenda kuishuhudia dabi ambayo timu zote zina weight ambao unashabihiana. Kwanza wana motivation ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa upande wa Simba wapo robo finali klabu bingwa, Young Africans wapo robo finali kombe la shirikisho. Ukiangalia kwenye race wote wana sawa, tofauti ni alama 8, lakini ukiangalia kila timu imepoteza mchezo mmoja tu mpaka hivi sasa. Yanga wameonekana kuwa na sare chache, wana sare kama sikosei 2, lakini Simba wana sare takriban 6. Ndicho ambacho kinawatofautisha Yanga na Simba. Lakini kingine ni kwamba Simba licha ya kwamba wameachwa kwa alama 8, lakini ukiangalia ndio timu iliyofunga mabao mengi zaidi, takriban mabao 60, wakati Young Africans wamefunga mabao 50. Lakini kingine ambacho kinaifanya dabi iwe nzuri zaidi ni kwamba timu zote zina nguvu ya kuzungumza kuelekea mchezo huu kutokana na quality ya eneo la ushambuliaji. Young Africans ukizungumza sasa hivi wana watu kwenye eneo la ushambuliaji. Young Africans wana Fiston Kalala Mayele ambaye ndio top scorer hadi sasa, ana takriban mabao 16. Kwa upande wa Simba Sports Club wana mtu mnyama mpya ambaye Jean Baleke ambaye sasa hivi katika mechi takriban 6 na bao 7. Current form unaona Baleke mechi 5 zilizopita amefunga mfululizo akichagiza na hat-trick 2 ambazo amefunga hivi karibuni. Kalala Mayele ameonekana kwenye ligi kama alipoa hivi, lakini kwenye champion, kwenye michuano ya CAF amefanya vizuri, lakini juzi amefufua matumaini kwamba yeye ni mtu wa mechi kubwa pia. Kwa hiyo ukitazama dabi na vitu vingi vya kutazama, ukiangalia kwa upande wa viungo akina Aucho, kwa Bato, Mzamiru naye yuko kwenye kiwango chake bora zaidi katika maisha yake, naweza kusema hivyo.
Bato Mzamina
So to me naweza kusema kwamba hii ni dabi ambayo ina maeneo mengi ya kwenda kuitazama, kuanzia kwenye ma full backs, wakina Lomalisa, wakina Zimbwe, wakina Kapombe, huku ukizungumza wakina Djigui Diarra na Aishi Manula bado na wenyewe wanapambania zile tunasema gloves za kipa bora kutokana na clean sheets. Kwa hiyo yes, tunaona kwamba hii ni dabi itakuwa ni nzuri yenye mvuto, na kwa sababu ni dabi ambayo inaweza kwenda kuamua pia nafasi ya Yanga kuchukua ubingwa. Mimi naweza kusema kwamba wakishinda mechi hiyo, Yanga naweza kusema kwamba ni rasmi watakuwa ni machampioni, kwa sababu sitoona timu ya kwenda kuizuia Yanga katika mechi chache zilizosalia. Lakini kwa Simba akifunga anaweza kuwa disturb Yanga, ingawa bado lakini pia hata kwenye kuzungumza, unajua kuna wakati unaweza usichukue ubingwa lakini umemfunga mtani.
peleka ile pressure ndani.
Kuna kitu kuna mzani una balance hivi.
Ubingwa umfunge mtani.
Wakati mwingine unaweza ukachukua ubingwa lakini usiwe na burudani ya kumfunga mtani. Kwa hiyo nafikiri Yanga wanahitaji hiyo heshima, lakini Simba na wenyewe wanahitaji hiyo heshima ambayo naiona timu yao sasa hivi iko vizuri, ingawa wenyewe wanaingia kwenye hii mechi kama hawapewi nafasi, kwa sababu mara ya mwisho kuwafunga kwenye ligi kuu Yanga ilikuwa ni 2019 Meddie Kagere, unakumbuka Yanga ile akina Kabwili, sio? So huwezi kucompare kipindi hicho hadi sasa. Kwa hiyo wana msoto kidogo Simba, wana kiu ya kumfunga mtani wao. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wakati mwingine wanaweza kuingia wakiwa na pressure hiyo ya kutaka kumfunga, kuondoa ule uteja. Sometimes unaweza kuingia na hiyo kiu, bahati mbaya ukakuta mwenzako amerelax, anachukua game anakufunga. So nafikiri wanahitaji kujengwa zaidi kisaikolojia, kuchukulia mechi ya kawaida, mechi ambayo wanaweza kushinda kutokana na quality, wasiangalie kwamba wanataka kulipa kisasi, kwa sababu ukiwa unakamia kulipa kisasi sometimes unaweza ukajikuta unapoteza mchezo.
Bato zipo nyingi tukisema tuzigusie. Pengine mechi hii inakwenda kuamuliwa na eneo gani hasa la uwanja tukiingia sasa kwenye dakika 90 za pitch?
Eneo la katikati, kiungo, unajua kwa Young Africans wakati msimu unaanza, mimi niliwahi kuzungumza kuhusiana na kumbadilishia majukumu Yannick Bangala. Yannick Bangala kukuwa MVP haikuwa bahati mbaya, ni kutokana na ni mtu ambaye alifanya Yanga ibalance, yani kwenye eneo la katikati ya uwanja. Timu inaposhambulia na inaposhambuliwa, ni mtu ambaye akilinda ile backline ya Young Africans kutokana na uimara wake. Ni mtu ambaye anaweza kufanya zile interception, lakini pia ameweza anafanya recovery. Ni mtu ambaye anaweza ku block mashambulizi. Ni mtu ambaye anaona, anajua kunusa hatari pale mipira ile hatarishi inapokuwa inapigwa kutoka kwenye eneo la timu pinzani. Kwa hiyo ukiangalia hata makosa ya walinzi wakati mwingine yanaonekana kufichwa kupitia ubora wa Yannick Bangala. Bangala amekuwa ni master kwenye eneo lile. Kwa hiyo unaona tangu Nabi amemtoa kwenye eneo la ulinzi wakati Mwamnyeto ana struggle, amemrejesha kati, unaona Yanga, tazama hata idadi ya mabao wamefungwa, lakini tazama idadi ya mechi tangu apoteze dhidi ya Ihefu ambayo hakuwepo Bangala ile mechi. Yanga wameruhusu mabao haya matatu. Yanga wameshinda mechi zote tangia kipindi hicho, nafikiri mechi 13. Yanga wamekuwa imara sio tu kwenye domestic league tournament, lakini unaona hata kimataifa wamekuwa wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo unaona introduction yake kuja pale juu imeonekana kuleta balance nzuri. Na iona eneo la kiungo likiongozwa na yeye, lakini pia kukiwa na pass master anaitwa Khalid Aucho. Yeah, the guy apigi assist sana, lakini mtu ambaye anaweza kutengeneza movement za Yanga itembee kwa namna ipi. Kwa hiyo Aucho, Bangala wakiwa katikati, Yanga wanaweza kucheza, yani ndio wanaamua Yanga iwe kwenye tempo ipi. Kwa Simba the same. Kanut master wa kukata umeme, ingawa amekuwa na bahati mbaya sana kwenye dabi, alikuwa akiumia kwenye mechi iliyopita, lakini akiwepo pale unaona Simba inakuwa solid sana. Lakini Mzamiru Yassin amekuwa, nimemtaja kwamba ni kiungo aliye kwenye kiwango chake bora cha maisha yake. Amekuwa na mudi nzuri sana kwenye mechi za hivi karibuni. Lakini dabi, unajua dabi, kuna dabi ambayo ilimfanya aingie kwenye crisis. Unakumbuka ile Mapinduzi Balama? Dabi huwa inakuwa na vitu vya tofauti. Kwa hiyo lakini ukiacha na hivyo vitu, unaweza kusema timu zote kwenye idara ya kiungo iliisha 2-2. Unakumbuka Simba alikuwa ametangulia kwa bao zote mbili. So to me naweza kusema kwamba ukiangalia kwenye idara ya kiungo itakuwa ndio inaamua, kwa sababu mwisho wa siku ukiruhusu katikati wapinzani wa dominate game, maana yake utaruhusu timu kuwa na option ya kutengeneza mashambulizi kwa namna yote. Kwa hiyo eneo la katikati ndio litaenda kuamua zaidi. Haya mengineyo yanakwenda kusupport namna ambavyo katikati timu inakuwa imebalance vizuri. Lakini mimi namheshimu sana Nabi. Nabi ni kocha ambaye dabi yake ya 8 kashinda dabi takribani 3, sare 4, kapoteza 1. Kwenye ligi kuu hajapoteza hata moja, alipoteza kwenye FA kule Lake Tanganyika bao 1-0 Kigoma hiyo. So unaona ni kocha ambaye ukiachana na mbinu zake alizonazo, lakini pia ametengeneza kikosi ambacho kucheza dabi wachezaji wote wale wakubwa wanajua namna ya kucheza. Ukiamka vizuri jamaa anakuwa na options nyingi sana. So Robertinho itakuwa ni test kubwa kwa sababu ndio dabi yake ya kwanza. So inaweza ikawa kwangu mimi itakuwa ni excuse chochote kikitokea, kwa sababu ni mtu ambaye ameanza kutengeneza timu ya ushindani na tunaiona inakuja. Hajawa na machaguo mengi zaidi kama ilivyokuwa kwa Nabi. Nabi amekuwa na timu, yani ukiangalia anaweza kuipanga timu yake vyovyote na ikakupa matokeo. Kwa hiyo kwake mimi naweza kusema ikawa ni excuse, lakini inaweza ikaamkia vizuri kwa sababu wachezaji wengi wanahitaji dabi. Wana option nzuri sana pale juu akina Saido Ntibazonkiza. Unajua anakuja kucheza na waajiri wake wa zamani, kwa hiyo anaweza kawa na kisasi, unajua, na hasira.
Hata aliwafunga ile 1-1 kabla ya kusawazisha
No, alifunga Augustine Okra. Okra ndo alifunga, lakini sasa tunajua alikuwa majeruhi, huwezi kumhesabu kumcount sana, lakini wengine wote naweza kusema kwamba timu yao imewaka. Simba iko vizuri.
Aziz vipi? Kama vile aliwasikia baadhi ya wachambuzi.
Hii ni mchezaji wa mechi kubwa. So hata mimi kwenye combined 11 yangu nimeipanga kwenye Instagram yangu ya David Kampista na Twitter.
Utupe hapa. Nataka ile first 11 ya Kampista ya Yanga.
Yes, unaona nimemweka langoni Djigui Diarra kwa sababu ni master wa kuanzisha mashambulizi, ni mtu ambaye ana composure, sweeper mzuri sana. Unapohitaji timu icheze vizuri kuanzia mashambulizi kuanzia kwenye defense line, unamuona Djigui, kwangu mimi namuona anastahili. Kulia nimempa Juma Shaban, kushoto Lomalisa, Inonga Baka, halafu na Dick Job.
Juu pale Bangala, Mzamiru. Sawa eh? Mwingine unataka kumtaja? Nimemsahau.
Aucho.
No, Aucho yes, yuko kwenye timu yangu. Chama, Baleke na Mayele, yes. Kwa hiyo ndio nimeiona, lakini kikubwa ni kwamba naweza kusema mechi itakuwa ni nzuri, mechi itakuwa ni tamu, mechi ambayo itatuachia story nyingi sana baada ya dabi, kwa sababu mwisho wa siku
Wakiacha pressure wachezaji wanaweza kushuhudia game nzuri. Ukiachana zile pressure za kukamiana, yani ile kila mtu mguu wa shingo mguu wa roho.
yeah.
Unaweza kushuhudia game nzuri.
Akukamia ni sehemu ya mchezo, lakini
Kuna ile too much mpaka mwamuzi unakuta ina pressurize.
yeah, of course mimi naiona ni mechi nzuri kwa sababu timu zote zina wachezaji wazuri, wachezaji wengi tena wanapenda kucheza mpira. Kwa hiyo naamini hii ndio dabi inaweza ikawa ni nzuri zaidi iwapo wachezaji wote wataamka kwenye mood nzuri, kwa sababu hizi mechi wakati mwingine ni mood, umeamka vibaya unaweza usishuhudie dabi nzuri, lakini to me naweza kusema kwamba ni dabi ambayo ina kila sababu ya kutupa kile kilicho bora, watu tukafurahia kuona ndani ya uwanja.
Shuhudia mataifa tofauti. Kuna mataifa takriban mangapi? 10 hapo yatacheza. Kuna Tanzania, kuna Kongo, kuna Uganda.
Yeah, watu wanaifuatilia dabi.
Yaani tutakuwa itakuwa so amazing.
Yeah, itakuwa amazing. Yani itakuwa ni nzuri, ndio maana nasema kwamba ukubwa wa hii mechi unachagizwa na vitu vingi sana. Form za hizi timu, wow.
Makocha wa mataifa tofauti tofauti.
Makocha tofauti tofauti.
Kuna Tanzania, kuna Brazil, Tunisia
Yeah, lakini pia ni mechi ambayo hata viongozi, yani unajua nje kisiasa unaona inavyoteka hisia. Kwa hiyo unaona, nafikiri itakuwa ni mechi kubwa na ni mechi ambayo inaweza kutupa sasa mnyonge wa mwenzake.
na mwenzake.
Yani safari ukifungwa, atakayefungwa hapa, haijalishi utakuwa bingwa, haijalishi Yanga atakuwa bingwa, akifungwa na Simba sherehe zake zitakuwa ni za chini kwa chini za mtaani, hazitakuwa na nguvu.
Mnyonge 2023. Tunatembea na hiyo.
Lakini akishinda Simba, inawezekana ikawa ndio kwamba wanaonyesha kwamba okay, tunatengeneza timu yetu, watasahau yote walikuwa wanayapitia nyuma, na ni kweli timu yao imechaji mwishoni, so we can see
Imagine Pirato wa dabi.
pardon,
Pale Pirato wa katikati pale.
wampe Jonesia tu, Jonesia Rikia, wampe yuko ameshi
Wampe? Jonesia Rukia. Sasa unasemaje Jonesia ana kismart na Baleke?
zile, lakini
Hat-trick mbili zote kwa Jonesia bana.
hizo ni hisia tu, inatokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu, lakini kiukweli naweza kusema ni mwamuzi mzuri, wakina Kayoko, wakina Jonesia, ana ukomavu, ashachezesha hiyo dabi miaka hivi karibuni, anajua tabia za wachezaji, anajua vitu vingi na anajiamini, kwa sababu kishachezesha hizo mechi unakuwa unajiamini, tofauti na mwamuzi akiwa mgeni. Ingawa sometimes wanafanyaga kama gambo,
Siku moja kutoka mbali. Far from here.
hatujafika huko. Naamini wana uwezo, makosa kibinadamu tu yanatokea, lakini ni mechi kubwa kiukweli. Hata mashabiki wenyewe wana wasiwasi. Sasa kama mashabiki na viongozi wana wasiwasi, itakuwa kwa upande wa nani, wa waamuzi, lakini naamini kwa taaluma na uwezo walionao inatosha, wana yoyote apewe na mechi.
Dabi gani nakujia kichwani ikiwa nakaribia hii? Katika hisia za watu.
Ya Simba mimi naikumbuka Yanga ya Mwinyi Zahera.
Yanga Mwizaera hii.
Yani ilikuwa timu ilikuwa iko dhaifu hali, lakini walikuwa wanatupa game.
Yuko dhaifu hali.
Yeah, walikuwa wanatupa game, sio? Zahera alikuwa anatia huruma sana, lakini inanikumbusha dabi ambayo ilimalizika kwa sare ya bao 3. Naikumbuka Yanga ya moto. Simba ilikuwa Kibadeni pamoja na Jamhuri Kihwelo kama sikosei. Yanga wanaongoza bao 3, Simba wanakuja ku bounce back. Nakumbuka ilikuwa ni Kiiza Diego, Mrisho Alfan Ngasa walifunga ile mechi. Wakina William Gallas, wakina Kaze kipindi hicho. Simba walikuja kupindua matokeo. Sasa ukiangalia kipindi hicho, mimi nikikumbuka mimi ndo dabi ambayo natamani kuisimulia siku zote, kwa sababu ilikuwa ni mechi ambayo ni kama ilikuwa imeshaisha sare ya bao 3, lakini ikaja kugeuka ikawa 3-3. Kwa hiyo nakumbuka namna ambavyo Simba waliamka kutoka kwenye kile kipigo cha kipindi cha kwanza, Yanga wakiwa wa moto kwa ilikuwa nafikiri kocha alikuwa ni Van Prime sasa hivi kwa Singida, yes. Lakini Simba kaja ku bounce back, licha ulikuwa wana nafasi ya ubingwa, mwisho wa siku heshima ya dabi ikawaheshimisha mpaka kesho. So to mimi naweza kusema ile dabi ilikuwa nafikiri 2014, 15 kama sikosei. Lakini ile ni dabi ambayo naikumbuka sana kipindi hicho. Ya Zahera ni kwamba Yanga ilikuwa dhaifu hali kabisa, lakini walisimama ikatoka suluhu. To mimi nakumbuka hiyo.
Shukrani sana David.
Naitwa David Kampista, wewe unaitwa nani?
Zaina Muhammad.
Kwenda zako.
Nashukuru sana. Huyo ni David Kampista tukichambua dabi ya Kariakoo. Ni Aprili 16 siku ya Jumapili. Hii ni Ayoma Media, endelea kuitazama na kuifuatilia. Shukrani sana.